Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya mechi za FA, lakini mechi za ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, lakini kubwa zaidi ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo robo fainali wanakwenda kucheza na miamba wa Afrika, mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kutikisana na Wydad Casablanca. Sasa kabla sijakujuza ni lipi kutoka ndani ya Simba, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia alama kengele ukibonyeza na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa afisa au meneja wa habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ally amesema wazi kwamba ameona baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wakisema kwamba wakati wa Simba kufungwa mabao mengi umefika. Kwa maana kwamba wakati Simba inaenda kucheza na Wydad Casablanca, wengine wanaona kwamba ni wakati ambao Simba anakwenda kuaibika, lakini wao kama Simba wanaona kwamba wakati wa kufanya mapinduzi ya soka la Afrika umefika, wakati wa kuionyesha dunia kwamba Simba ni timu kubwa umefika, na hii ni kwa sababu hatua ya robo fainali wanakwenda kucheza na wakubwa wenzao. Amesema kwamba unajua Wydad Casablanca ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanachambua wazi kwamba wakiichabanga au wakiitandika tu Wydad Casablanca itakuwa ni habari kubwa, lakini pia wakimtoa Wydad Casablanca watakuwa wamemtoa bingwa mtetezi. Kwa hiyo kwa Simba itakuwa ni wakati wa kuweza kufanya branding, wakati wa kujitangaza duniani kote, wakati wa kuzungumziwa kwenye vyombo vya habari, kwa sababu kila chombo kitataka kumulika asili ya mafanikio ya Simba. Kwa kutambua hilo, wanajua wazi kwamba wakati wa kufanya maandalizi ya kufa mtu umefika. Kwa hiyo Wydad Casablanca wajipange vya kutosha, na mashabiki wa Simba, Ahmed Ally anasema kwamba muondoe hofu kwa sababu wamejipanga vya kutosha. Kwa hivi sasa kikosi cha Simba kipo kambini, wanaendelea na maandalizi ya kutosha na kucheza mechi ambazo wanatakiwa kucheza kwa maana ya upande wa FA na upande wa ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia wanaendelea na maandalizi ya mechi ya dabi ya Kariakoo ya Yanga ambao watacheza hapo tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, la sivyo kama watabadilisha uwanja. Kwa hiyo Ahmed Ally amesema wazi kwamba Simba haina hofu kwa hivi sasa, kikosi walichonacho ni kikosi cha maangamizi, na kwa namna ambavyo wamejipanga alone asikwambie mtu yeyote, lazima Wydad Casablanca akae. Sasa katika jicho la kiuchambuzi, katika uhalisia, tukiondoa maneno ya wasemaji, ni kwamba Wydad Casablanca na Simba ukiziweka katika mizani, utaiona Wydad Casablanca mzani wake unaelea juu kutokana na usajili na uwekezaji ambao wameufanya katika timu hiyo hapo. Ndio maana wao kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kufika hatua ya nusu fainali au fainali kwao imekuwa ni jambo la kawaida, lakini hiyo haitoshi kwamba hawafungiki. Simba kama ataweka game plan vizuri, kama wataweza kujiandaa, wanaweza kumtwanga Wydad Casablanca kama ambavyo wamewahi kufanya kwa Al Ahly na klabu nyingine kubwa wa AS Vita na timu nyingine kubwa ambazo zimewahi kupigwa na Simba. Sasa mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kunipa maoni yako, unaionaje Simba kwa hivi sasa, wanamkalisha Wydad au wewe unasemaje? Usiache pia kubonyeza neno subscribe. Kama hujafanya hivyo, bonyeza pia alama ya kengele na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia, basi itakuwa vyema kabisa. Kama timu ya Umela Media tunathamini sana uwepo wako mfuatiliaji wetu. Asante sana.